Imani kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Hapo mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, alisema na iwe nuru. Ninaomba mshumaa uwashwe. Wakati hapo wote tunaitika kwenye liturujia yetu. Mungu Baba yetu, tunawasha mshumaa wa matumaini kusherehekea pamoja na watu wako wote, tukiwa na matumaini na subira ya kupokea timizo la mpango wa ahadi zako kwetu. Watu waliokuwa wakitembea gizani wameona nuru, na wale waliokuwa wakiishi katika bonde kuu la giza, nuru imewaangazia. Mungu wa matumaini, katika ugumu wa maisha tulionao, tuwe na nafasi ya kukuona ukifanya kazi katika maisha yetu na dunia nzima. Tuwe watu wenye kung'ara wako wa matumaini tunapokuabudu na kusherehekea leo hii.
Amina.
Jambo hili. Salamu nyingi kutoka kwa wanawake walioko Uingereza, Wales na Ireland ya Kaskazini. Nchi hizi tatu ni sehemu ya ufalme wa Uingereza, ukijumuisha ni nchi ya Scotland, zote zinajulikana kama visiwa vya Uingereza ambavyo vinapatikana kaskazini magharibi mwa Ulaya. Tunafurahi kwamba pamoja na kuwa na mambo mengi yanayofanana, visiwa hivi vina watu kutoka mataifa mengine mbalimbali. Kwa miaka mingi visiwa vya Uingereza vimekuwa na ukarimu wa kuwapokea watu kutoka maeneo mbalimbali duniani, baadhi yao wakichagua wenyewe kuja, lakini pia wengine wakiwa wakimbizi kutokana na mateso katika nchi walizotoka. Leo hii nchi imekuwa na jamii yenye makabila mengi, tamaduni ni nyingi na imani ni nyingi. Uingereza, Wales na Ireland ya Kaskazini ni nchi zinazojivunia kuwa na utofauti huu na zina hamu kubwa katika kuheshimu na kutunza tofauti hizi. Tunafurahia uzuri wa uoto wa asili unaopatikana visiwa vya Uingereza, milima pamoja na miamba, ardhi nzuri kwa ajili ya kilimo na malisho ya mifugo, mabonde na miinuko pamoja na fukwe za kuvutia. Na kisha visiwa kwa jina langu sikuwatuma, na kisha visiwa vyake vidogo vidogo, kwa kuwa wanakutabiria uongo, kwa jina langu sikuwatuma, asema Bwana. Yeremia 29 mstari ule wa 4 hadi ule wa 9.
Wakati miaka 70 ya Babeli itakapotimia, ndipo nitakutembelea na nitakutimizia ahadi zangu na kukurudisha mahali hapo. Kwa maana hakika najua ni mipango niliyo nayo juu yako, asema Bwana, mipango ya ustawi wako na siyo mibaya, kukupa siku zijazo zenye matumaini. Ndipo utakaponiita na kuja kuniomba, nitakusikia. Utakaponitafuta utanipata na kuniona. Ukinitafuta kwa moyo wako wote, nitakuruhusu unipate, asema Bwana. Nami nitakurudishia mali yako na kukusanya kutoka kwa mataifa na mahali pote niliko kufukuza, asema Bwana. Nami nitafanya hivyo kukurudisha mahali nilikokupeleka uhamishoni. Yeremia 29 mstari wa 10 hadi wa 14.
Ibada na nyumba. Kuna watu wengi ambao wamekaa katika visiwa vya Uingereza baada ya kukimbia nchi yao na utamaduni. Katika nchi ya mafanikio kuna wale ambao ni maskini, na katikati ya miji iliyojaa watu wengi ni wapweke. Tunawezaje kusema hadithi zao zote? Hatuwezi. Miaka 5 iliyopita wajukuu zangu walihudhuria hafla katika kanisa langu ambapo walikaribishwa kwa uchangamfu. Tangu wakati huo kanisa hili limekuwa familia yetu pana. Wanatusaidia kwa michango ya kawaida ya chakula toka benki ya chakula, na wametusaidia na mavazi na likizo kwa familia. Mshiriki mmoja wa wakutanako ni mwalimu mstaafu na aliwasaidia wajukuu masomo ya ziada nyumbani kila Jumatano usiku. Kupitia upendo wa watu, upendo hawatatuangusha. Ninamshukuru sana Mungu kwa njia ambayo ametimiza mipango yake na kutubariki, kutupatia matumaini ya maisha ya baadaye katika kanisa lake. Nimkaribishe Lina awashe mshumaa wa 4 na wote tuitikie pale chini. Amina. Nimkaribishe mwanamke anaitwa Natalia atupe hadithi yake.
Si mara zote hujisikia kama uoga wakati niko pamoja naye. Kwa kawaida mimi huhisi kutokuwa na wasiwasi, kama vile ninakanyaga ganda la mayai. Sina uhakika atafanya nini baadaye au atanifanya nini baadaye. Kutojali kwake kwangu kunauma. Ukosefu wake wa fadhili unanipa maumivu ya ndani. Vitisho vyake vinanifanya niwe na wasiwasi. Mungu ni silaha anayotumia kunidhibiti mimi. Mimi ni ganda ambaye nilikuwa zamani. Nilipokuwa mjamzito aliniumiza vibaya sana, maana alizaliwa mapema kabla ya wakati wake. Katika siku nilizokaa hospitali, sikujua kama mtoto wangu ataishi. Mungu alinena nami, acha kumwombea mtoto wako aishi, badala yake omba mapenzi ya Mungu, mapenzi yangu yatimizwe. Nikasema ndiyo kwa Mungu ambaye alijitolea kuwepo bila ahadi kwamba kila kitu.
Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu kwa saa hii ambapo tunaianza neno letu tena kama tulivyopewa. Tuwakaribishe wenzetu ambao hawapo katika ibada hii, lakini kupitia Redio Baraka wanaungana na sisi kwa neno la uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Basi neno ambalo tumepewa liko katika kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 29. Katika liturujia letu somo la kwenda nalo katika maombi, anasema Yeremia 29 kuanzia mstari wa 11 mpaka 32. Lakini mara nyingi huwa nasema ili upate ujumbe ambao unapata mwelekeo mzuri ni lazima urudi nyuma kidogo. Na kwa kuwa muda wetu si mkubwa sana, tutafupisha. Basi neno letu sahihi tutaanza Yeremia hiyo 29 kuanzia mstari wa 7 mpaka mstari wa 14. Manake tumeenda nyuma, tumerudi nyuma, alafu tumeenda mbele kidogo ili tupate ujumbe, pamoja na kwamba mstari tuliopewa rasmi ni wa 11. Na nimuombe kiongozi wa pili katika liturujia yetu atusomee.
Yeremia 29 mstari wa 7 hadi wa 14. Na mimi tumepata na nataka kusoma. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanyia mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Maana Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: manabii walio kati yenu na wabashiri wenu wasiwadanganye ninyi, wala msisikilize ndoto zenu mnazoziotesha. Kwa maana kwa jina langu utabiri maneno ya uongo kwenu, mimi sikuwatuma, asema Bwana. Maana Bwana asema hivi: Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawaajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawafundisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yenu na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka.
Mstari wa kwanza umeeleza wazi kwamba hawa watu wenzetu walikuwa utumwani, wametekwa kutoka Yerusalemu kwenda Babeli. Kwa hiyo walipofika huko Babeli walikaa katika hali ya uteka. Wakati wamekaa huko katika hali ya uteka, Ijumaa tuliambizana jinsi ambavyo mtu ukiwa katika hali ya uteka unakuwa katika hatari sana, kwa sababu hakuna kitu chochote utakachokifanya kwa mamlaka ya kwako au kwa kupenda mwenyewe. Unafanya kitu chochote unachokifanya, unafanya chini ya yule mtu aliyekuteka. Wakati mwingine hata ukitamani kula huwezi kula. Kwa nini? Kwa sababu yule aliyekuteka asipokuambia ule huwezi kula. Na wakati mwingine ukitamani upumzike huwezi ukapumzika, kwa sababu yule aliyekuteka anataka uende shambani saa hiyo ukalime. Wakati mwingine unapotamani ufanye kile unachotaka kukifanya huwezi ukakifanya. Kwa nini? Kwa sababu umekaa katika hali ya uteka. Kwa hiyo aliyetekwa ni mtu ambaye anapata shida muda wote. Aliyotekwa ni mtu ambaye hayuko kwenye uhuru, amebanwa.
Vile anavyotamani afanye hawezi akavifanya kwa sababu amekaa katika hali ya uteka. Lakini pia aliyetekwa mawazo yake yanakuwa yameganda, hayafanyi kitu chochote. Na ndio maana ule mstari tumeuona wa 11 anasema mawazo anayowatuwazia anawaza tofauti na vile sisi tunavyowaza. Kwa nini? Kwa sababu mtu uliyetekwa mawazo yako yanakuwa chini. Mawazo yako hayawazi chochote wala hayawazi maendeleo. Kama mistari ya nyuma ambayo hatujaisoma jinsi inavyoeleza kwamba mpaka wanapewa unabii kwamba kawaambie wajenge nyumba ndani yake waishi, waambie walime bustani, wale matunda ya bustani yao, lakini kawaambie waoe na kuoana. Maana yake ilifika mahali wametulia, wamenyamaza, hakuna kinachoendelea katikati yao. Sasa Mungu alivyowatazama na kuangalia, lakini pia ameona jinsi ambavyo walikuwa wanapeana nabii za uongo. Kwa nini? Kwa sababu wamekaa katika hali ya kutekwa. Kwa hiyo watu wengine wa manabii wakainuka, manabii wa uongo wakaanza kuwasemea uongo. Wanasema Bwana Mungu asema fanyeni hivi, Bwana Mungu asema fanyeni hivi, lakini Biblia inasema Mungu anasema sikuwatuma. Na wengine wanadiriki kabisa kusema nimeota ndoto inaeleza 1 2 3, kama vile ambavyo ukiangalia nyakati tulizo nazo, manabii wengi sana hawajasimama katika kusudi la Mungu. Wamesimama kuwatia moyo watu, wakati yale mambo ambayo wanayatia moyo sivyo yalivyo. Na wengine wanaweza akajifikiria wakasema, sasa sisi wakina mama kwa nini wameamua watafute hili neno la Yeremia 29 kwa habari ya uteka, wakati sisi hatujatekwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wanaweza akafikiri hawajatekwa wakati wametekwa. Hata siku moja Yesu alikuwa anaongea na watu akawauliza, akasema nyinyi ni watumwa. Walipofika mahali wakasema, sisi hatujawa watumwa hata siku moja. Inakuwaje unatuambia sisi ni watumwa? Lakini anapoendelea kuongea nao akasema, hata vile mnavyosema ni kwa sababu ya utumwa mlio nao. Lakini wao hawakujijua, wanasema sisi tangia mwanzo ni watoto wa Ibrahimu, utatuitaje watumwa? Ndivyo ilivyo hata sasa. Kuna wengine anaweza akasema kwa nini tumepewa ujumbe? Sisi tuko huru, tunaabudu katika kanisa la Moravian kwa uhuru. Atasemaje habari za uteka wakati sisi hatujatekwa? Sikiliza nikwambie, yamkini hujajua utekwa unaosema ni utekwa wa namna gani. Watu wengi sana tumekaa katika ulimwengu huu kwa hali ya utekwa. Watu wengi tunafanya biashara, lakini biashara zetu zimetekwa. Na ndio maana tunapofanya biashara hatuoni mafanikio. Ijumaa nikasema kuna mtu ambaye biashara yake alianza toka miaka iliyopita, anafanya biashara ile ile, anauza mkaa, hauongezeki. Kama anajumua gunia moja kila mwaka anajumua gunia moja. Hiyo ni hali ya utekwa pasipo wewe kujua. Ni lazima ifike mahali kwamba Mungu, hapana, kwa nini sina mabadiliko katika biashara yangu? Kuna watu wanafanya shughuli mbalimbali, tangia alipoanza kufanya hiyo shughuli hana mabadiliko, wala haelekei, wala hapandi, wala hashuki, yuko tu hapo. Hajui kama ni habari za utekwa. Ukiwa mteka, ukitekwa hauwezi kufanya kitu kwa uhuru, hauwezi kuongezekwa, hauwezi. Kila unapojitahidi uongezeke, unarudishwa nyuma kwa namna mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Mungu anajaribu kuambia ule mstari wa 7, anawaambia wale watu waliotekwa, anasema sikiliza, utakieni amani mji mnaokaa ndani yake, ili kupitia hiyo amani na nyinyi mpate amani kupitia huo mji. Manake nini? Anaposema utakieni amani mji mnaokaa ndani yake, manake ombea eneo lile unalokaa, eneo linalokuhusu liombee, ili kupitia matunda mema yatakayopatikana na wewe upate hayo matunda mema. Sasa wale wenzetu kwa sababu wako kwenye utekwa, basi walikuwa hawaombei ule mji, wamekaa na udharau, yamkini hata viongozi wale hawawaombei. Hawakujua kwamba kuto kuwaombea kunasababisha hata wao waendelee kukaa katika utekwa. Anaposema utakieni amani mji mnaokaa ndani yake, mji una siri kubwa. Ndani ya mji kuna kitu. Hatujapata tu nafasi ya kusoma maneno mengi, lakini ukipata nafasi hebu kasome mstari mmoja wapo, Ezekieli 6:6. Ezekieli 6:6, ukasome uone mji una mambo gani. Na ndio maana wenzetu wa serikali wanaifahamu miji kwamba ndani ya miji kunakuwa na wazee wa mji. Akifika mahali kama ni rais wa mji, lazima atafute wazee wa mji.
Habari ya wazee wa mji, lakini kila mji unaouendea kuna mambo yanatamka juu ya huo mji au juu yako wewe unaingia ndani ya huo mji. Kwa hiyo Mungu anapojaribu kuambia kwamba utakieni amani ule mji mnaokaa ndani yake, maana kupitia hiyo amani na nyinyi mtakuwa na amani. Maana yake anamaanisha kwamba kadiri unapouombea huo mji, kama kuna vitu vya kukuharibu visiweze kukuharibu, lakini kama kuna vitu vya kukuletea baraka vikuletee baraka. Kwa mfano sisi tuko Chunya, maanake kama tunaitakia amani Chunya na Mungu ameibariki Chunya, ameachilia dhahabu ndani ya Chunya, tukiitakia amani na sisi tutapata manufaa kupitia hiyo dhahabu ya Chunya. Lakini yamkini watu wengi hatupati mafanikio kwa sababu hatuombei, na ndio maana dhahabu baada ya kuja ndani ya kanisa zinaenda maeneo mengine. Haleluya! Mungu anasema nayajua mawazo ninayowawazia ni mema, maana najua mtu ukiwa katika uteka, kama nilivyosema mwanzo, uteka una maeneo mbalimbali. Wengine wametekwa na magonjwa, wengine wametekwa na ndoa mbaya. Kila anapojaribu kujitahidi kuisogeza ndoa yake anakuta haina amani. Kwa hiyo ndani ya ndoa yake ametekwa. Kwa hiyo badala ya kuiombea amefika mahali hawazi chochote, anawaza tu uchungu wa ndoa yake. Sasa Mungu anaposema najua mawazo ninayowawazia, anajua ndani ya uteka ulionao akili zako zimesimama, zimeganda, haziendelei na chochote. Sasa Mungu anajaribu kukushtua kwamba kuna mawazo mema ambayo ninayakuwazia wewe, pamoja na kwamba unapita katika hali ya uteka. Maanake usiangalie hali unayopita nayo, muangalie Mungu anayekuwazia mema. Sikiliza, mara nyingi watu wanawaza tofauti na Mungu anavyotuwazia. Mwanadamu muda wote mawazo yake ni kinyume. Ndani ya mawazo kuna mawazo ya aina mbili, kuna mawazo hasi, kuna mawazo chanya. Mawazo chanya ni mawazo ya kumpendeza Mungu. Mawazo hasi ni mawazo unayowaza kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa mara nyingi tunapopita kwenye shida, tunapopita kwenye magumu, hatuwazi mawazo yanayompendeza Mungu, tunawaza mawazo ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa ndio maana Mungu anajaribu kuambia wenzetu kwamba pamoja na kwamba mmekaa katika hali ya kutekwa, mpo huko ndani, pamoja na hiyo hali, lakini wazeni mawazo kama mimi Mungu ninavyowazia. Mara nyingi mwanadamu hawezi kukuwazia mema hata siku moja. Yaani hata hapa niliposimama mwingine anasema kwa nini wasinipe nafasi ile, mimi ndio nisimame? Kwa sababu ni mawazo ya mwanadamu. Yaani mwanadamu ndio alivyo, muda wote hana mawazo mema kwa ajili yako. Manake na wewe usijitahidi, usijiombee, usijiwazie vibaya. Kama mwanadamu anakuwazia mawazo mabaya, jaribu wewe kujiwazia mawazo mema ili ungane na mawazo ya Mungu, ndipo mafanikio yatakapokuja kwako. Iko hivi. Kuna watu hata unapotembea wanakuwazia vibaya, yamkini kwa sababu ya nguo uliyovaa wanakuona ni malaya, lakini kumbe umetamani tu hiyo fashion na wewe ukavaa. Sasa kwa sababu kama wanakuwazia malaya, wewe usijiwazie hivyo. Wewe waza kama Mungu anavyowaza. Naona bado hamjanielewa. Iko hivi, kuna watu wanaweza akakuwazia wewe kama ni mchawi. Kama wewe watu wamekuwazia ni mchawi, lakini uchawi hauko ndani yako, usijiwazie na wewe kama ni mchawi. Waza kama Mungu anavyowaza. Ukiwaza vile, automatically ile roho inaanza kukusumbua. Lakini ukiwaza kama Mungu anavyokuwazia, mawazo yaliyo mema, hata Mungu anakuwazia wewe ni mtumishi wake, wakati watu wanakuwazia wewe ni mchawi. Angalia mawazo ambayo Mungu anakuwazia ili uende sambamba na Mungu. Na ndivyo Mungu utakavyoona matunda ya Mungu yakija kwako. Mawazo yana sehemu kubwa sana kumbadilisha mwanadamu au kumfanya mwanadamu awe katika hali ya uduni. Mawazo. Ndio maana sehemu nyingine katika Biblia, katika Mithali, anasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Yaani mawazo yanakufanya nafsi yako iiname. Lakini Mungu anatamani nafsi yako isiiname. Usiangalie hayo mawazo, angalia jinsi Mungu anavyokuwazia. Bwana Yesu asifiwe.
Ndipo amesema kuanzia ule mstari wa 13, anasema tunapomtafuta Mungu atatuonekania. Tukimtafuta kwa mioyo yetu yote Mungu ataonekana. Maanake nini? Maanake hata ukipita kwenye gumu fulani, acha kulitafakari lile gumu, anza kumtafuta Mungu ili akuonekanie ndani ya hilo gumu. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Siku moja wana wa Israeli walipokuwa kule jangwani wakamkosea Mungu, wakaingia kwenye manunguniko, wakaanza kunungunika kwa habari ya safari yao. Na katika hayo manunguniko Mungu akaachilia nyoka waanze kuwauma. Kwa nini? Kwa sababu hawajamheshimu. Wale nyoka wakaendelea kuwauma, watu wengi wakafa. Walipoona wanazidi kufa, wakarudi kwa Musa, wakasema, Musa, tunaomba utuombee kwa Mungu, tumemkosea. Musa akaenda mbele za Mungu akaomba, Mungu, naomba toba kwa ajili ya hawa watu, umenipa niwapeleke kule nchi ya ahadi. Mungu, nafanya nini sasa, wanakufa wananililia. Mungu akasema, nimekusikia mwanangu. Sasa jibu lake, tengeneza nyoka wa shaba. Ukitengeneza huyo nyoka wa shaba, muweke pale juu, uambie hao watu, kila atakayeumwa na nyoka wa kawaida amwangalie nyoka wa shaba, akimwangalia nyoka wa shaba nitamponya. Haleluya, haleluya! Kawaeleze. Musa kweli haraka haraka akatengeneza nyoka wa shaba. Alipomtengeneza nyoka wa shaba akamweka pale juu. Akasema, jamani sikilizeni, mmelia ili niwaombee kwa Mungu. Ndio. Wakasema sasa Mungu ameleta jibu, ameleta dawa. Kila atakayeumwa na nyoka huyu wa kawaida aache kumwangalia huyo nyoka, aanze kumwangalia nyoka wa shaba, atapata uponyaji. Nyoka wa shaba huyo hapa nimemweka. Kwa hiyo basi kila mtu atakayeumwa amwangalie nyoka wa shaba. Wana wa Israeli wakasema sawa. Sasa mimi nilipokuwa nasoma hizi habari nikaanza kutafakari kwamba hivi Mungu aliwaza nini? Kikawaida tusiende kwenye nyoka, maana wengi hawajaumwa na nyoka. Tuchukue mbu. Tunamfahamu mbu wapendwa? Tunawafahamu mbu? Mara nyingi mbu akikung'ata lazima ujipige kidogo pale alipokung'ata, alafu paangalie. Yaani hauwezi mbu akakung'ata alafu wewe unyamaze tu unafanya tu hivi. Lazima ujiangalie, ujipige kidogo kwenye huo mkono, alafu jiangalie kama ni mguuni, ujipige kidogo, alafu namwangalia yule mbu aliyokung'ata. Sasa Mungu anamuinua nyoka wa shaba, amemweka pale juu. Anasema kila atakayeumwa na nyoka amwangalie yule nyoka wa shaba. Yaani badala ya kuangalia pale ulipoumwa, uangalie kwamba nimeumwa huu mguu, sijui pameanza kuvimba, pamefanya nini? Usishughulike, lakini muangalie nyoka wa shaba. Manake nini? Manake nini? Manake tunapopita katika majaribu mbalimbali, tunapopita katika hali ngumu ya kusongwa, tunapopita katika hali ya kunenewa vibaya, tunapopita katika hali ya kudharauliwa, usiangalie yale matuhumu, muangalie Yesu Mnazareti. Ndio maana Mungu anasema nayajua mawazo ninayowawazia, siwawazii mabaya, hata kama mnapita kwenye magonjwa, anakuwazia mema. Wewe ujiulizi kwamba kwa nini sijafa? Hata kama mwaka jana wote uliumwa, lakini kwa nini umekuwa mzima? Wengine wameumwa kidogo tu corona amekufa, tumewazika. Mungu anakuwazia mawazo yaliyokuwa mema. Nimesema mwanzo, mwingine anasema ndoa yangu inanisumbua, lakini kwa nini? Maana Mungu amekupa ndoa. Kuna wengine wanatamani wawe na ndoa, hawajapata. Wanalia mchana na usiku. Yamkini tu kwa sababu sijui labda ukoje, lakini tunaosimama kwenye nafasi kila siku binti wanatujia, mama naomba niombee, muda wangu umeisha, natamani niolewe. Unapiga mahesabu, nasema Mungu sasa tunaombeje? Vijana nao wapo wengine wakubwa wazima hawataki kuoa. Siku moja tulikuwa Dodoma kwenye kongamano, mtumishi wa Mungu Christopher Mwakasege akaita watu wa mabinti na wavulana, akasema njoni hapa mbele ni watu waombe kwa ajili yenu ili muoe na kuolewa. Wadada wakubwa, wavulana wakubwa. Mimi mpaka nikatamani mwenyewe, nimekaa pale kwenye kiti nikasema laiti Mungu angenipa nafasi ningesema geuka, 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 nieni chaguaneni hapo hapo muoane. Maana shetani ametutenda jeuri. Wewe baba limekuwa kabisa la bado linakaa nyumbani kwao. Si akili zimeganda hizo jamani. Yaani hawezi chochote, umri unapita, yuko tu kwa baba anapishana sebuleni na baba anaingia kwenye chumba chake, ana akili zote huyo. Ametekwa. Haleluya! Sasa sijui nisemeje. Kwa mabinti sijui nisemeje. Nako nisemeje? Ehe. Sasa binti, muda wako ukifika wa kuolewa, usivae kama mama wa mama wanavyovaa. Jitahidi kubadilisha mavazi. Wamama wanavaa kanga na wewe umezidi kanga, unaenda sokoni kanga, unaenda mwishoni wanafikiri umeolewa, kumbe hujaolewa. Yaani hata kama huna biashara ya kufanya, mwambie tu mama, naomba ninunue ka perfume ka 2000. Haleluya! Manake kama upo tu upo kama upo watu hawakuoni. Jitahidi kujionyesha kwamba na mimi nipo jamani. Haleluya! Ndio maana kwaya zetu mara nyingi badala ya kuoa na waimbaji wenzao wanaenda kuoa mbali. Sasa sijui tatizo liko wapi. Manake tatizo mabinti mmewaonyesha kwamba tabia zetu sio nzuri. Sasa tubadilike. Tubadilike katika mazingira mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema. Wewe ndani ya moyo wako unajiwazia nini? Unafikiri kwa sababu ya tatizo ulio nalo Mungu hakupendi? Mungu anakupenda. Na ndio maana hata uzima ulionao ni kwa sababu anakupenda. Maana Mungu asingekupenda usingekuwepo. Watanzania, Mungu anatupenda. Mungu anasema utakieni amani mji unaokaa ndani yake. Wale wenzetu kwenye vita vilipotokea sasa hivi, sio kwamba wanapenda. Nilikuwa naangalia TV namuona mama mmoja analia, anasema mwaka fulani napo tuliingiliwa hivi hivi, tukakimbia tukakimbia, na sasa tena tumerudi tena. Mungu tumechoka. Tukiuliza Watanzania, wewe lini uliwahi kuvamiwa namna hii? Nakumbuka tu kipindi kile cha Idi Amin ndio tuliwahi kuvamiwa. Mimi kipindi hicho wakati ni mtoto nilikuwepo, maana nimekula chumvi usinione hivi. Nilikuwepo, nakumbuka siku hiyo mama mmoja ni mamangu mkubwa, saizi ni marehemu. Yule mama nyumba yake iko kwenye kamlima fulani na sisi nyumba yetu iko kwenye kamlima. Sasa yule mama katika hiyo vita kawa ameinuka, aliposikia hizo tangazo hayo kwamba vurugu vurugu, akainuka yule mama. Ilikuwa ni usiku usiku hivi. Yule mama akasema, jamani jamani, tukusanyike tukusanyike. Yaani manake tukae eneo moja. Mpaka leo tukawa tunamuita tukusanyike. Lakini sisi baba alichosema akasema, twendeni kwenye chai. Kwa hiyo tukaingia chini ya chai, tukalala huko tunasubiria. Lakini wengine walikimbia, walifika mbali. Lakini Tanzania vita hatuijui. Juzi tuko pale nyumbani, kuna gari fulani lilipita, alafu likapiga mlio fulani kama bomu. Mtoto wangu akakimbia ndani akaenda kuangalia nje kuna nini. Mimi asante Mungu nilikuwa ndani, sasa niko dirishani nikaliona lile gari. Kwa hiyo haikunipa shida. Alipokimbia yule mtoto kwenda kuangalia, nikacheka. Baadaye nikamwambia, sikiliza, sisi wa Tanzania kwa kuwa tuzifahamu vita, tukisikia mlio wa mabomu huwa tunaenda kusikiliza hivi kuna nini. Lakini wenzetu ambao kila siku kwao kuna vita huwa wanakimbia, wanatafuta mwelekeo mwingine. Ila sisi ndio tunakimbilia pale ilipotokea. Ehe, wewe mama fulani kuna nini huko? Kwa nini? Kwa sababu hatuvijui vita. Unaoneje wenzetu ambao wako kwenye hiyo hatari? Unawachukulieje? Kwa nini tusiwatakie amani wakati nao ni wanadamu kama sisi? Maelfu ya watu wanakufa, wanaondoka. Kwa nini tusiwatakie amani? Lakini kwa nini tusitakie amani Tanzania, nchi tunayokaa ndani yake, ili kupitia hiyo amani na sisi tukapate manufaa nchini kwetu?
Kuna watu wengi sana wanaingia tu kwenye manunguniko. Kila viongozi wa serikali wanapokuja wananungunika. Hatupaswi tunungunike, tunapaswa tumlilie Mungu ili aingilie kati kwa ajili ya nchi yetu. Unalokuwa litakia amani. Ukiwa sokoni mama unauza mboga, itakia amani lile soko ambalo uko, ili kupitia amani yake na wewe unufaike. Sikiliza, kama wewe ni mfanyakazi wa benki, itakia amani benki unayofanya kazi, ili kupitia yale matunda na wewe unufaike. Nyinyi watu, kama wewe ni unachimba dhahabu, itakie amani ardhi ya Chunya ili kuzalie matunda mema, ili kupitia hiyo matunda mema na wewe unufaike ndani yake. Kama wewe ni Moravian, itakie amani Moravian. Itakie amani. Waombee amani viongozi wa Moravian ili kupitia wao na wao wapate amani. Wao unaoneje kama uombei viongozi wako? Kama wamepatikana na mabaya, wanasema Moravian ndivyo walivyo. Kumbe wewe labda hujafanya hicho kitu, lakini kwa kuwa mmoja wapo amefanya, wote mnaonekana mmefanya. Tukijifunza kutakia amani kila eneo ambalo tunakuwepo, amani ya Mungu itatawala nchi yetu. Itatawala kila eneo. Mama, itakia amani ndoa yako. Usiwe mwanzo wa magomvi. Mume wako anajitahidi kukuvuta, anajitahidi uvutiki, umekuwa kama mpira. Anajitahidi kukusogeza. Hata wakati mwingine anasema kajiunge na wenzio kwenye kituo na hutaki. Afanye nini baba wa watu? Wenzio wanavaa nguo nyeupe, wao wamevaa ya kijani. Kuna wimbo mmoja wa mama walikuwa wanaimba, anasema tulizania ni baba, kumbe ni mama. Wenzio wanajifunza habari za mapishi, wewe toka ulipoanza kupika maharage ukiyachemsha unaweka hivyo hivyo. Kwa nini mume wako asiende kula nani? Ndio matokeo yake akibadilisha mawazo kule gengeni, unaanza kushituka. Unashituka nini? Maana wewe hata kitunguu swaumu hujawahi weka. Unafikiri kitunguu swaumu kinawekwa tu kwenye pilau. Jifunze. Kila kitu kinakujifunza kwake. Kwa wamama wanapokusanyika kwenye kituo na kazi kubwa, wanajifunza. Wanajifunza hata kutandika vitanda, wanajifunza. Sasa wewe hata kwenye gesi hujawahi enda wanavyotandikana. Siku hiyo mbadilishie mume wako kitanda, tandika kama wanavyotandika kwenye gesi, tulia pale uone kama baba atachanganyikiwa. Sasa wewe fashion toka ilipoanza ni ile ile. Inafika mahali kuna shida. Takia amani, ukitakia amani Mungu atakupa mawazo mapya. Yale mawazo mapya yataleta mabadiliko. Haleluya! Tusimame.
Wa habari na mashuta wote, tunawashukuru sana kwa kazi nzuri na huduma njema mlioifanya katika ibada hii ya kuturusha mbashara kwa siku ya leo, na sisi Kibaoni tumepatikana hewani. Katika hili tunafurahi sana sana. Tunafurahi kwa sababu ni matunda ya kazi njema ya kanisa la Moravian jimbo la Kusini Magharibi. Inaonekana ni kiasi gani kanisa limefanikiwa katika mipango yake ya kuieneza Injili duniani kote. Mchungaji na uongozi wote wa Baraka FM tunawashukuru sana kwa kujitoa kwenu na kujumuika nasi katika ibada hii. Mungu awabariki sana. Kwa nafasi hii tena nitoe wito. Ni ushirika wa Kibaoni ni sehemu ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini Magharibi, ni moja ya shirika zake. Na kama ni moja ya shirika za kanisa la Moravian, basi Radio Baraka hawa ni sehemu ya kazi yao ya utumishi wao. Karibuni sana, hata kwa siku nyingine mjisikie huru kabisa kuja kujumuika pamoja na sisi.
Na hata kama kuna kitu kama jambo jingine la kutushirikisha kama mlivyo weka wazi kwa mara ya kwanza, naam, na sisi tutajumuika kwa sababu ni kazi ya Mungu, ni kazi ya kuipeleka Injili duniani pote. Asante sana, na mtakaporudi mkatupelekee salamu, si kwa familia tu, lakini hata kwa wenzenu wale mliowaacha katika kituo chetu cha Baraka FM, mkawaambie Kibaoni wanawasalimia sana na wanawakaribisha sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Nimalize kwa kusema ninawashukuru Wakristo wote kwa uvumilivu wenu tangu tumeanza ibada mpaka kufika hatua hii ya mwisho kwa ibada yetu kwa siku ya leo. Asanteni, Mungu ni mwema, atawalipeni kama tulivyoona katika jumuisho hitimisho la siku ya maombezi kwa siku ya leo, kupata ujumbe unaosema Bwana anawaza mema kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa nafasi maumivu ya kukaa kwa muda mrefu mbele za Bwana, Bwana anawaza mema mengi kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako. Ni kushukuru kiongozi wa ibada, nishukuru akina mama wote kwa kazi njema mlioifanya. Mungu awabariki.
Licha ya kusimama na kuniteta, mabaya yangu ili nianguke. Licha ya kusimama na kunibeza, mabaya yangu ili niteleze. Licha ya kusimama na kuniteta, mabaya yangu ili nianguke. Licha ya kusimama na kunibeza, mabaya yangu ili niteleze.
Akaja Yesu mwana wa Mungu, alibeba.